Hivyo
Hamna kitu, ninakushangaa sana.
unashangaa nini?
Hizi nguo zilizokuwa zikikuchukua vizuri sasa zinakupwaya tu. Haidhuru, walivyotufanyia Mungu atatulipisha.
Ni sawa, ni sawa, yamepita. Kilicho muhimu ni kwamba haikutufanya tupoteze fikra wala afya yetu.
Afya ndizo muhimu, Mabula.
Haya basi, mimi naondoka sasa hivi. I will see.
Unakwenda wapi hivi umevaa au unajikumbusha mambo ya pale kazini?
Wewe nawe, yaliyopita wanasema si ndwele. Sasa kilichobaki ni kutizama mbele na kusahau yaliyopita.
Tutayasahau vipi na hayo ya kale ndiyo yaliyokuponza kiasi hiki? Hata ninamhurumia sana Dama. Yaani mtoto amezaliwa maisha tofauti na haya, ametoka uzunguni na kuja madongo poromoka. Ila ninashukuru Mungu kwa kuwa anamwezesha kuelewa.
Ah, la haula.
Kuna nini?
Kwake Dama, mimi naona tofauti kubwa sana. Unakumbuka Dama alikuwa mtoto msofti, yaani mlegevu mlegevu katika mambo mingi. Unakumbuka hakuwa anaweza kuchambua mchele. Unakumbuka hakuwa hata anaweza kukata kucha zake mwenyewe. Dama hakuwa anaweza hata kucheza na marafiki zake. Alikuwa mnyonge, hakuwa mbunifu. Nawe hukumtaka afanye lolote kwa kuwa ulitaka yafanywe na yaya eti kwa vile analipwa.
Si ni kweli mfanyikazi alikuwa analipwa, ulikuwa wajibu wake kuzifanya kazi zote za nyumba.
Ah, sikiliza Mishi, huwezi kumlipa yaya na kumpa nafasi ya kuongeza tajriba yake siku hadi siku. Unapoteza kuwili. Kwanza, unapoteza pesa, na pili, unapoteza kwa maana unamnyima mwanao fursa ya kujenga stadi za kimsingi. Unamfanya mnyonge kwa mambo ya kawaida.
Haya basi, mume wangu, nimekubali, umeshinda. Sawa, wacha nikuletee uji ili unywe upate nguvu ya kwenda kuranda huko uendako.
Hapo sawa, hapo sawa. I will see.